Kufanya yale ambayo yaliagizwa. Tunamwombea Mungu umjalie, umrehemu, umpe rehema huko akhera, akae salama kama alivyokuwa anatumikia huku duniani. Alitufanyia mema, basi mpe mema huko akhera.
Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyetuinulia mtu huyu kwa wakati wake na kwa namna yake, akaiongoza nchi yetu kama Mungu tulivyokuona wewe. Tumemuona yeye kwa sura, lakini Mungu ukiingia ndani yake, akijaa upendo, akijaa matumaini, akijaa neno lako, kila alipotenda kazi yake alikutaja wewe Mungu. Na kwa kuwa alikutumainia na kukuamini, nawe ukamtia nguvu kutumika katika nchi yetu hii. Na mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona kwa mkono wako. Tumeona rasilimali za nchi hii zikitunzwa, tumeona nidhamu ya kazi katika utumishi wa umma, tumeona maendeleo katika miundombinu mbalimbali, barabara, reli, Mungu, na njia nyingine zote za usafiri kama vile baharini. Bwana, kwa upendo wako tunakushukuru sana kwa maisha yake.
Viongozi wetu wa dini wamesema mengi, sitataka niharibu yale yaliyosemwa, lakini natambua wana Muheza mnafahamu mambo mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano wakati ule akiwa chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazi kubwa ya Mheshimiwa Magufuli ilikuwa ni kung'oa visiki ambavyo vilishindikana, ilikuwa ni kutatua kero ambazo zilikuwa sugu, na moja ya kero sugu iliyokuwa wilayani Muheza ni upatikanaji wa maji katika mji wa Muheza. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko mbele ya haki, lakini Muheza ametuacha mradi wa maji ukiwa unaendelea na bilioni 6 zimetolewa. Na tuna bahati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akiwa makamu wa rais alipita hapa tarehe 16 mwezi wa Machi mwaka huu na akaweka jiwe la msingi kwenye mradi ule wa maji. Lakini hali kadhalika tulikuwa na shida ngumu na tukachanga kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, kitu ambacho tulikuwa wana Muheza tunakitafuta. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameondoka mbele ya haki, tunasikitika, lakini ametuachia hospitali ya wilaya. Na niwapongeze wana Muheza, wakati ule alipokuja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa makamu wa rais, tulimuomba aridhie hospitali yetu iitwe jina lake. Nina furaha kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliridhia hospitali yetu ya wilaya iitwe jina lake, na sasa hospitali ya wilaya inaitwa Samia Suluhu Hassan Hospitali ya Muheza. Lakini jambo kubwa pia ambalo lilikuwa sugu kwetu ni barabara ya kuelekea Amani. Mshairi wetu amezungumza hapa, ana wasiwasi, na mimi naamini wana Muheza pia labda tuna wasiwasi, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuhakikishia kwenye hotuba yake ya mwisho, alituelezea kwamba shughuli zote na kazi zote zitaendelea kama zilivyopangwa na kasi itakuwa ni ile ile na ikiwezekana itazidi zaidi. Lakini njia pekee ya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kufanya kazi kwa bidii. Alituambia hapa kazi tu. Wanamuheza wa 2015 sio wanamuheza wa leo. Watu wanajitokeza, watu wanajitolea. Tumejenga madarasa zaidi ya 300 katika wilaya Muheza katika kipindi cha miaka 5 kwa nguvu kazi za wananchi tukishirikiana na serikali. Nguvu hiyo hiyo tuende nayo kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu wana Muheza mnamuunga mkono, lakini ninao wajibu wa kuendelea kuwaomba tumuunge mkono zaidi ili tuhakikishe wilaya yetu inasonga mbele. Lakini zaidi pia niwaombe viongozi wangu wa dini tuendelee kuliombea taifa hili, tusiishie hapa leo. Wakati wote tunapofanya ibada tuliombee taifa hili, limegubikwa na majonzi. Wananchi wote tuna majonzi makubwa, viongozi wote tutatetereka, kama hatutapata nguvu ya maombi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe sana, niwasihi tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan apate ujasiri, nguvu na umahiri wa kuliendesha taifa hili. Hatuna shaka naye, lakini tunajua nguvu ya Mwenyezi Mungu itampa maono na kasi kubwa ya kuipeleka nchi yetu. Naomba tusimame na kila mmoja aanze kufikiria kama yuko Chato, anaona lile sanduku linashushwa na kwamba sasa baba yetu mpenzi hatutaweza kumuona tena. Tutasikia sauti yake lakini hatutamuona. Naomba tusimame wote, kila mtu afikirie kama anamuona anashuka kwenye nyumba ya milele, nyumba iliyo ngumu, nyumba asiyoijua, kwenye ugeni, na kila mtu amuombea. Hatujui nani mwenye dua iliyothabiti aweze kuingia kwenye ile nyumba. Mwenyezi Mungu alikunjue kaburi lake na amlipe yaliyo mema kama viongozi wetu wa dini walivyosema. Naomba kila mtu aombe kwa imani yake, kwa vile anavyoona kwamba Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ataweza kukunjuliwa kaburi lake na yale aliyoyafanya iwe ni sadaka kwetu kwake katika dunia hii. Mimi la mwisho kabisa, labda tuweze kusema wote kwamba hatutakuona tena hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuonane